Updates kutoka hapa Global TV Online. Ni Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam inatarajia kuwasomea maelezo ya mashahidi na vielelezo mfanyabiashara Abdul Nsembo mwenye umri wa miaka 45 na mkewe Shamimu Mwasha mwenye umri wa miaka 44 mapema Aprili mosi mwaka huu. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya Heroin Hydrochloride zenye uzito wa gramu 232.70 ambapo watasomewa maelezo ya mashahidi na vielelezo. Akiieleza mahakama, wakili wa serikali Wankyo Simon amedai mbele ya hakimu mkazi Rashid Chaungu kuwa wamepewa taarifa kwamba maelezo ya mashahidi na vielelezo vimewasilishwa katika mahakama hiyo. Amedai shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba wamepata taarifa tayari maelezo ya mashahidi na vielelezo vimewasilishwa, hivyo akaiomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kuwasomea kwa kuwa hakimu anayeendesha shauri hilo hakuwepo. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Chaungu ameahirisha shauri hilo hadi Aprili mosi mwaka huu. Shamimu na mumewe walifikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi ambayo ni kusafirisha dawa za kulevya aina ya Heroin Hydrochloride zenye uzito wa gramu 232.70. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima na kusomwa nami Felista Masae. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Stay watching Global TV.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende nunua twende mama lao, nunua twende nunua twende baba lao, nunua twende kwanza acha ubaili, nunua twende kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.